Yes, my people, welcome, welcome all of you. Nataka muingie, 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 alafu niwaambie kile ambacho kimenileta hapa. Ya ukiingia unafinya kalai kisha unasema hi. Nimesafiri hapa, imenibidi nimekuja nikaweze kutafuta divine intervention from the man of God Apostle Joshua. Na hebu nisimame na huko ndio tuone hii, nataka tuone hii kwenye nimekuja, ndio director, hebu kuja na huko. Yeah, so tuko hapa actually, tuko hapa Heavens Ministry, Heavens Gate Ministry. So nimekuja ili tukaweze kumwona mtumishi wa Mungu mara hapa. So ukiwa mahala pale, just ingia ukifinya, ukisema hi, ingia ukisema hi, ingia ukisema hi. We are here. Nimekuja nikaweze kuonana na mtumishi wa Mungu Pastor Joshua, kwa sababu wakati mwingine mambo inaweza kuwa magumu, na mambo hayo yanapokuwa magumu, unafaa ukaweze kumtafuta Mungu, unafaa ukaweze kumtafuta Mungu kwa sababu bila Mungu hatuwezi jambo lolote. So nimekuja hapa na my director hapa, my people, na yeah, that is very true. Na I know ya kwamba Mungu bado ni mwaminifu, but the Lord ambaye tunamserve yeye ni mwaminifu, na najua ya kwamba director, du nipimie hii ni ngoja kidogo director. Ni sawa. Iko pinned kweli. Sawa. Thank you my people. So come, welcome all, welcome all. Welcome all. Niko hapa naona gari la pastor iko hapa. So I do believe he's around, na ninajua ya kwamba nataka tuende tuingie tukaweze kumwona. Yeah, that's what guys, hiyo ninaenda kuzungumza na yeye sahii. Leo nilikuwa na meditate sana upon mambo za kiungu, na ndio maana sikutaka maneno mingi, although tuko naye hapa, najua nasoma hizo comments zenyu. Najua alinikosea kwa sababu ni kitu alitoa kama mimi siko, na mimi hata niliweza kuambiwa tu na fan ya kwamba video imepostiwa and it is a very bad one. By the way, hiyo video can even cost a channel. My people, that video can even cost a channel. So can you like guys, nataka niingie hapa kwa Apostle kama at least kwa 250. So share this live, share this live, my people, share this live, share this live, share this live, my people. No, the church is a public place and the church is not criminal. Hapo ndio kila mtu anakuja so kama akaweze kuokolewa, lakini kwa wale ambao labda wanaweza nitafuta tangu afike hapa nitakuwa nimemaliza. Na kanisa la Mungu lina nguvu zake, na kwa kweli jinsi ambavyo ninavyojua uwezo ambao Pastor Joshua ako nayo, sidhani ya kwamba kuna mtu anaweza karibia, kwa sababu nguvu za Bwana zitaweza na hata kumkamata. Kwa hivyo director, naona watu wanaongezeka ongezeka, naona watu wanaongezeka ongezeka. Wacha tuseme wakifika 40 tuingie tuone kama mtumishi wa Mungu wako katika ofisi, ndio tukaweze kuzungumza na yeye tuone ni mambo yepi ambayo yanafanyika.
So sometimes you need to spiritual guidance, kwa sababu by the way, wacha niwaambie leo, kama ingekuwa ni Mungu hiyo channel ingefungwa. Kama haingekuwa ni Mungu ingefungwa, kwa sababu tayari nishapewa warning. Mimi kuna tu jamaa ambaye pia ni fan tu, pia aliniambia yeye ndiye alikuwa amenitengenezea vitu hivi vyote ambavyo ninafanya. So yeye ndiye akaniambia kwamba hii channel yako wacha tu review na tuone venye tutaficha hizo vitu zote. So ilifichika, my people, na here now we are here. So I believe the director is also reading your comments, kwa sababu yeye ndiye ako na kamera, na hiyo kamera najua inatoa hizo comments ambazo anaziona. So anaona jinsi ambavyo mmekasirika na hiyo hasira zenu siwezi mimi nikawasomea sana. Huyu director amejitolea tu kunisaidia, simlipi chochote, lakini hata kama simlipi chochote, sio sababu ya yeye kuniharibia, sio sababu ya yeye kutaka kufanya tu chochote bila kuniuliza. Ya huwa ninajua kwamba pesa ni nguvu ya binadamu. Unapopatia mtu pesa unaweza mkamata bila anaweza kuact, lakini lazima ajue kwamba hata bila pesa ni kile ambacho lazima ajue ni ya kwamba hii channel inasaidia watu wengi, inasimama na watu wengi na itazidi kusaidia na wengi pia. So I hope mnamfundisha hapo. Mimi huwa si kashifu mtu mara moja, kwa sababu labda hakuwa anajua, but sasa amejua kile ambacho amefanya, amejua. Ha? Hamunisikii? Unajua sasa niko na nini nyingine hapa imbo, sasa sijui kama tutakuwa tunamsikiza. Director, sauti yangu inasikika? Sauti yangu haisikiki? Imeisha moto. So I believe tutakuwa tuna, niliwaambia mninunulie microphone mkakataa. So natumia vitu zingine hapa za imbo imbo, lakini najua hapo, sijui kama mnanisikiza, sijui kama mnanisikiza hapo. Hapo mnanisikia? Mnanisikia hapo? Kama mnasikia sauti mniambie. Kama mnasikia sauti mniambie. Kama msikii bado, tufanye uone venye tutafanya. Unasikia sauti yangu? Kama sauti inasikika mniambie. Type hapo sauti iko sawa ndio ni proceed. Type kama sauti iko sawa ndio ni proceed, my people. Bado kidogo. So itabidi nikae karibu na simu kwa sababu sina microphone. Lakini mnanisikia sasa? Asante sana. So naomba ya kwamba mniruhusu ya kwamba tukaweze kuelekea mpaka kwa Apostle ndio tukaweze kuona juu naona gari lake iko hapa. Hii ni gari ya Apostle by the way. Naona yuko hapa na nilimpatia appointment jana. Nilikuja by the way, singeweza kumwona juu people were so many, watu walikuwa wengi, miujiza ilikuwa inatendeka. So nimeonelea nimuone siku ya leo ndio hata mimi akaweze kunihudumia. So director, tutaenda pamoja na wewe tuende kwa ofisi ya mtumishi wa Mungu ndio tukaweze kuona. By the way, mtumishi wa Mungu ametengeneza mpaka sukuma hapa, sukuma safi sana. Washirika wanapokuja wanachuna wakienda. Hapa hakuna njaa, ndio maana inaitwa Heaven's Gate. Eh, hapa sijaifika huku, nilifika jana, lakini naona mambo sio mabaya huku. So just follow me moja kwa moja mpaka kanisani. Yes, this is the church, a very beautiful church by the way. Na Naona mtumishi wa Mungu amefanya kazi nzuri, haswa kazi inayoonekana. So just come with me my people, ninapokuja kumuona mtumishi wa Mungu. Sasa sijui mlango ya ofisi ya kanisa pia huwa inabishwa, wacha nione.
Yes. Dennis, how are you?
Yes, mtumishi wa Mungu, niko salama kabisa.
Uko salama? Hata mimi niko salama.
Asante sana,
Ya, niambie.
niko salama.
Umejileta eh?
Nimejileta jana, nilikuja lakini nikapata ya kwamba
Ehe. Ehe. Ukapata kwamba jana nakuanga nimeshikana. Hata sauti nasikia kwamba haijarudi. Jana nakuanga na watu wengi, nilikuwa nikihudumia watu.
Okay,
Kuna wakati wa imani na wakati wa deliverance. So zikibebana zinakuwa mingi. Sio kwanza tuombe.
okay, sawa.
Ya. Tuamini tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, uliumba nchi, kuumba mbingu, kuumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. You are the Lord Almighty, the Lord of power and the King of glory. Tunakuinua Bwana wa mabwana, tunakuinua Bwana wa majeshi, tunakuinua Mungu wa Israeli, tunakuinua Mungu wa milele. Tunasema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo, Mungu wa neema na Mungu wa baraka, my dear Father. Tumekuja kusema asante Jehova kwa sababu ya wema wako, my dear Father. Maandiko yanasema kwamba msikose kuwakaribisha wageni, maana wengine walikaribisha malaika wasivyojua. Angalia mtumishi wako Bwana mabwana amekuja siku ya leo. Alikuja jana nikamwambia nitembelee kesho Bwana mabwana, na hakika ameshakuja Mungu wa Israeli. Tutapo tunaenda kuongea ama kufanya Jehova, kilitukuze jina lako takatifu, my dear Father. Naomba ulinzi wa kipekee, naomba umuonekanie. Najua ukiona akitembea kuna mambo inamsumbua, lakini najua kwamba Yesu ndio mwisho wa kila jambo. Unaenda kumtendea na kumuonekania na kumfungua na kumweka huru na kumpandisha kiwango cha juu. Katika jina kuu la Yesu tuombe tukiamini. Amen.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana Joshua.
Kwani uko live?
Oh, pole sikukwambia. Sasa mnaelewa sisi ni watu wa kamera.
Oh.
Tuko director wangu hapo amebeba kamera kidogo. So naomba tu ya kwamba juu kwa sababu hii ni mambo ambayo inahusu pia hao wafuasi wetu kuja kukuona, kwa sababu hao ndio walinihimiza angalau nije nikakuone ni kuconsult kidogo kwa sababu ya mambo fulani. So mimi nikaonelea nikuje, ingawaje hatujawahi ongea sana, hatujawahi patana sana, lakini nimekuwa nikiona kazi yako mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikiona jinsi unavyofanya kazi na hata mimi nikafurahia, nikasema kwamba wacha na Mungu akaweze kutukuka kwa mimi kufika hapa.
Yes. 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 Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Ya, na ujue mtu anapofika hospitalini kuna ugonjwa fulani.
Ukweli kabisa.
Ya, so ndio maana nimesema nikuje, ingawaje safari ni ndefu.
Yeah. Uh-huh.
Imagine kutoka kwetu mpaka town ni 150.
Uh-huh. 150.
Yeah, mahali nakaa town ya Nairobi.
Kutoka mahali unakaa mpaka town. Town ya Thika ama ya Athena, Nairobi. We,
Alafu kutoka Nairobi, town ya Nairobi mpaka hapa ni 150 tena,
150 tena, hiyo ni 300.
300.
Kurudi 300.
Alafu Athena kutoka sijui tena unakuja mpaka huku Athena, nimeambiwa sijui ni 50 shillings.
Inakuanga 40, 40 to 50.
So, 40, yeah, 40.
Yeah, 40 to 50. Yeah.
So hiyo ni 350. So nikasema sikuwa na furaha, lakini nikasema acha tu ning'ang'ane nikuje kwa sababu ni Mungu amesema.
Yes.
So nimefurahi kufika mtumishi wa Mungu.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Yeah.
Hii inaitangwa Heaven's Gate Ministry. Tuko Athena.
Yeah.
Hapa ni Athena, Thika. Tuko Thika, Athena. Inaitangwa Athena Shopping Center.
Yeah.
Yes.
Asante.
Yeah, niambie sasa lakini mtumishi wa Mungu.
Niko salama.
Langu ndio hii. Karibu sana.
Asante sana dadi. Nimefurahi kufika. Nimefurahi kabisa. Ingawaje sijai kuja hapa na kamera, sijui kama we tangu nianze kuja na kamera.
Unajua ni vile shida ni ile huko umeniambia. But haina shida kwa sababu unaona sasa umekuja juu ya mambo ya wewe ni mtu wa kamera, hata mimi ni mtu wa kamera.
Yeah.
Lakini unaona sasa tuko tumeelewana, sasa ungeniambia ndio at least nijipange na live, lakini haina shida.
Yeah, ningekuambia jana kwamba nitakuja na kamera by the way. Yeah.
Haina shida juu hatufanyi dhambi, nasifanyangi dhambi, no problem.
Yeah.
Yes.
Thank you so much sir. So, saa mimi kila ambacho kimenileta hapa na Sitakuambia mengi kwa sababu najua wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Mimi nataka tu mausia ya Bwana ikaweze kutendeka. Ni kwa sababu nataka kuconfirm kwamba uoga ambazo niko nazo, kama hizi uoga ni za kweli ama ni mimi tu ninaogopa vitu ambavyo havipo.
Yes. Unaogopa.
Kwa sababu hii kazi yetu inahitaji mambo mengi. Hii kazi yetu iko na stress na kuna mambo ambayo yameweza kutendeka hapa katikati, lakini najua wewe ukienda mbele za Mungu ile deep, ninajua kwamba Mungu atakuonyesha na utaweza kunielekeza na utaniombea na utanizingira, kwa sababu saizi na feel ni kana kwamba, kwa sababu mtumishi wa Mungu, kuna wakati hata nimetoroka kwangu almost wiki moja kama silali kwangu, nikaenda sehemu zingine nje ya Nairobi, nikafuatwa kule. So unaona vitu kama hivyo vinaniogopesha. So venye sasa hivi nilikuwa nadhani nimemaliza mambo, kama unavyojua, sijui kama unajua hii investigation ambayo nilianza hii ya Marugu police officers. So wakati ambapo nilimkamata huyu OCPD Regina, mi nilidhani ya kwamba mambo imeisha, hata nikarudi kwangu, niko kwangu sasa hivi, lakini saa hii kuna mambo ambayo tena naona imechipuka na watu ambao ni wa karibu na mimi zaidi, Watu ambao ni wa karibu na mimi zaidi, na kusema kweli, naona ni kama shetani ameinuka. Kama leo hii channel yangu ilikuwa ifungwe, nimesaidiwa tu na jamaa mwingine hapo ambaye pia ni rafiki yangu, pia ni fan tu ambaye anapenda kazi zangu, akaenda akanifanyia favor na akanireviewia.
Yes. Yes.
Kuna huyu director wangu hapa alipost video ingine yenye walikuwa wametoa wakitocha OCPD. Ya, mimi najua ni mbaya, lakini kila mtu anahitaji kusikizwa na justice yake.
Huyo nani huyo? Nasema Regina.
Huyo Madam Regina. So huyu Regina ndio OCPD sasa.
Ndio na mtu mgani huyo?
Ya, sasa huyu OCPD kuna venye walimgonga wakamwaga damu nyingi, na wao walikuwa na rekodi tu wakienjoy. So venye walirekodi hivyo, wao wakachukua wakapost. So mimi kurudi naona kwa message naambiwa ya kwamba sijui your channel has violated blah blah blah. So nikasema kwamba nipige simu. So kupiga simu ndio nikapata ya kwamba vitu walionyesha ni vitu mabaya, matusi nini, unaona. But Mungu alinisaidia na naona inafanya juu ilikuwa reviewed, na akaniambia kwamba nichunge sana, ambapo director nimekuja tu naye kwa sababu ya neema ya Mungu, nilikuwa nimepanga tunakuja kukuona, na mission hiyo kubwa ya kukuona singewacha, ya ndio maana nimekuja, mtumishi wa Mungu.
Yes.
So mimi nataka tu nijiweke kwa mikononi mwako na nikae katika miguuni pako na nikaweze kupata hiyo neema na nione ni nini ambayo nimeandaliwa, kwa sababu kuna pia huyu afisa wangu anaitwa afisa Stupid. Hatujakuwa tunasikizana kwa muda.
Anaitwa nani? Officer Stupid.
Hiyo ndio jina lake la hilo ndilo jina lake la nini ya yenye anafanya nayo kazi.
Stupid. Yeah.
So hatujakuwa na yeye katika njia mzuri because sasa hivi ameshinda tu na threats na threats na threats.
Yeah. Yeah.
So that's why nimekuja, mtumishi wa Mungu, ukaweze kuniombea na ukanielezea pia ni yepi ambayo inatakikana.
Yeah. Okay, karibu sana katika Heaven's Gate Ministry.
Yeah.
Na I think jana ulitembea service, by the way, uliona ikiwa aje?
Yeah. The church was powerful. Mimi I've never seen something real kama ile niliona jana. Nguvu za Bwana zinafanya normally and naturally.
Yes.
So I loved it, na ndio maana hata nimerudi kwa sababu nilithibitisha kweli hapa nikiweka nikiamini katika madhabahu hii nitapata ushindi.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Yeah.
Karibu sana na tuweze kuomba.
Asante.
Na najua.